Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Nimebarikiwa kupata nafasi kwenda moja kwa moja katika Kiswahili.
Amen.
Sawa tu. Ikiwa unahitaji msaada ya lugha nyingine, utahitaji kumwambia mchungaji yao. Lakini leo nitaendelea kuhubiri neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kabla ya kuhubiri au kufundisha, tunahitaji kuomba.
Amen.
Tumesikia nyimbo nyingi sana na tumemwabudu Bwana Yesu Kristo, lakini tuendelee tu kumwabudu Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Na hata naona ya kwamba nitamuuliza mchungaji asimama na kuomba kwa ajili ya mimi na kama mhubiri na neno la Mungu, hasa tutamheshimu Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema tena asante. Tunasema asante kwa kipindi hiki ambacho tumeingia ndani Baba kwa kusikia neno lako Bwana. Baba, tunasema uwe intervention, uwe intervention rapide kwa neno lako. Baba, tunatia mhubiri wa leo mikononi mwako. Baba, muongoze, umtumikishe kama vile chombo chako ambacho ulitengeneza na mikono yako Bwana. Na sisi ambao tuko hapa kwa kusikia Bwana, tunaomba utufungue masikio yetu ya roho kama vile ya mwili ili tupate kulisikia neno. Baba, umuongoze, umuonekanie. Tunasimama kinyume ya makusudi yote ya madistraction, tunasimama kinyume ya makusudi yote ya mabusingizi ndani ya kanisa Bwana.
Yesu Kristo.
Tunakataa fujo, tunakataa busingizi, tunakataa maongezi wakati ya kusikia neno lako Bwana.
Tunafanya hivi Yesu Kristo.
Baba tawala, Baba utujaze tena katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tukiomba haya. Amen.
Amen. Nasema asante, umefika kanisani tena leo, na wiki iliyopita mchungaji akanipa nafasi kufundisha kuhusu utoaji wa Mungu, kuwa mfuasi wa mfalme wa wafalme wote, Yesu Kristo.
Amen.
Na nitarudia kama mwalimu kusema ya kwamba nilitumia wiki iliyopita andiko moja kutoka Mithali 4 na mstari wa 23, nikafundisha kuhusu jambo hili. Inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Linda moyo wako, kwa sababu inasema, maana ndiko zitakako chemchemi cha uzima.
Amen. Amen.
Na wote wanataka chemchemi cha nini?
Uzima.
Ya uzima, ya maisha. Ikiwa unataka kujua siri ya maisha, toa moyo wako kwa mfalme Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Na tena tunasoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 na mstari ule wa 33, Matthew 6:33. Very important verse. Matthew 6:33, Mathayo 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa.
Amen.
Ikiwa unataka kujua siri ya maisha, nimefundisha katika maandiko mawili. Toa moyo wako kwa Yesu. Tafuta ufalme wake. Tafuta mfalme mwenyewe. Ikiwa utatoa maisha yako kwa ajili ya Yesu Kristo, ukimfuata, utapata haya yote mengine. Inasema ya kwamba haya yote mtazidishiwa. Kwa hiyo sisi tunasema ya kwamba kuhusu Utoaji ya kwamba tunahitaji kujifunza neno la Mungu na mambo mawili. Sisi tumemtoa Mungu maisha yetu na vitu vyetu vyote pamoja na pesa zetu, hata kila kitu. Ikiwa tunamtolea mfalme, tutasema ya kwamba Bwana Yesu Kristo, wewe ni mwenye maisha yangu na vipawa. Vipawa maana yake ni ya kwamba God has given all of us gifts. Nimeona vipawa wingi sana hapa. Nimemwambia mchungaji amekuwa na kipawa cha kuwa mchungaji na mama mchungaji, na nimeona huyu ni fundi wa lugha kweli, sio? Ni fundi. Ni fundi kwa sababu Mungu amempa kipawa cha kujifunza. Sisi zote tumepewa na tumepewa na tumepewa nyingi sana baraka za Mungu. Tumezidishiwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu yule ambaye ni mfalme amesemaje? Anasema nini? Wiki iliyopita nilikuambia anataka sehemu ya 10 tu. Ikiwa mimi nitatoa 20, Mungu anasema ya kwamba mimi kwa dola 20 nataka dola 2 tu, basi dola 2 tu. Kwa hiyo ikiwa nitamtolea Mungu saka, maana yake ni fungu la 10. Tunatumia Kiswahili cha Tanzania ni fungu la 10. Unaweza kusema tithe. English is tithe. Pay a tithe. T-I-T-H-E. Tithe, tithe. Na Biblia inatufundisha kwamba ikiwa tutamfuata Bwana Yesu Kristo tutakuwa na fungu la 10 na au tuseme hata jina la Kiswahili cha zamani ni saka. Saka. Kuna saka na sadaka. Ni rahisi kukumbuka Kiswahili. Saka na sadaka. Sema saka na sadaka. Ikiwa tutajifunza ya kwamba tunafanya hivi, Mungu Bwana Yesu Kristo atapendezwa na maisha yetu. Bwana asifiwe. Haya, sasa tutafanya mambo mawili leo. Nitufundishe kidogo ndipo tutakuwa na drama. Mnapenda drama? Haya, sijui unapenda drama? Unajua maonesho? Huh? What do you call it? Drama?
Michezo.
Mchezo?
Maigizo.
Huh? Sema?
Maigizo.
Maagizo.
Maigizo.
Yay, haya. We say in English, we say it's a play. Ni kama mchezo. Eh? Ikiwa unakwenda hata siku hizi unaweza kwenda mahali panapoitwa theater. Theater. Unaweza kuona cinema au ikiwa watu wanafanya mchezo. Drama, drama. Haya, kwanza ningependa kuambia ya kwamba Yesu anataka matoleo yetu. Hebu tusome kitabu cha Hesabu. Tutaomba katika kitabu cha Agano la Kale, kitabu cha Hesabu, Numbers 28 na mistari miwili tu katika mafundisho. Hapo inasema ya kwamba ni Numbers 28, 1 and 2. Na ninasoma. Kisha Bwana akanena na Musa na akamwambia, Tazama sasa, waagize hao wana wa Israeli, uwaambie, matoleo yangu, chakula changu cha sadaka zangu zisongeweza kwa moto na za harufu ya kupendeza kwangu mimi. Mtaangalia kuzisongeza kwangu wakati wake upasao. Soma vizuri. Mungu anataka nini? Uniambie, inasema ya kwamba Mungu anataka nini? Ha? Sadaka. Matoleo yake ni sadaka. Na anasema ya kwamba ikiwa utatoa sadaka itakuwa kama harufu ya kupendeza. Ninapenda Kiswahili hapa. Harufu ya kupendeza. Mara kwa mara ninaenda kuwatembelea mchungaji na mama mchungaji, na mara kwa mara ninaingia nyumbani, na wakati mama mchungaji au mchungaji mwenyewe anapika chakula, na nimeona ya kwamba wanapenda samaki, samaki. Ajabu, wanapenda samaki, lakini ninapoingia nyumbani moja kwa moja naweza kufanya nini? Nasikia harufu. Mimi ni mvuaji wa samaki, kwa hiyo ninapenda samaki, na ikiwa ninasikia harufu ya nini? Ni harufu ya kupendeza. I'm having a little trouble with this. Is it? Try that other one. It's going in and out, in and out. Maybe, I don't know, maybe they can keep it. Which one? This one? Okay. Kwa hiyo, kwenye matoleo, Biblia inasema ya kwamba Mungu anapenda kusikia harufu ya nini? Harufu ya kupendeza. Ikiwa ni harufu ya kupendeza, Mungu mwenyewe anatuangalia kusema ya kwamba naona moyo. Naona moyo ya mfuasi wangu. Dada, hebu unisaidie hapa leo. Tutatumia hiyo leo. Hiyo sanduku. Oh, you got wheels on it, so it's okay. You can push it over here. It's a very good one. We're going to put this one right here now. Now, tutakuwa na drama sasa. I have asked two people to help me. Mama mchungaji, najua ya kwamba yeye ni fundi wa drama, wa mchezo. Kwa hiyo mimi nitakuwa badala ya Yesu Kristo, ingawaje yeye amekuja hapa mwenyewe kwa Roho Mtakatifu, mimi nitakuwa nikisimama hapa kama Yesu Kristo. Na hadithi moja kwenye Biblia ni halisi kabisa kabisa. Yesu anaangalia nini? Anaangalia sanduku la matoleo. Nitasoma Biblia baadaye, lakini uniangalie sasa. Mimi ni Yesu. Ninaangalia kwenye ibada ya Kiswahili leo. Ninaangalia kila mtu, naweza kuona kila mtu. Nataka kuona ikiwa mtu anataka kutoa sadaka leo. Na nafikiri nimeona mtu mmoja anakuja, atasubiri tu. Ni Mwafrika, amechelewa. Lakini amesema kwamba ameniambia kwamba atatoa sadaka leo. Kwa hiyo ninaangalia kuangalia watu wawili watatoa, na yule Mwenye tajiri kwanza anakuja. Hey, tuangalie, tumwangalie sasa, twawezi kuona eh? Amekuwa na nini leo? Nimeona pia mimi nimemwona, lakini sadaka yako iko wapi bwana?
Naona jinsi wanatoa sadaka.
Eh?
Tuna mali nyingi,
Tajiri wewe.
tumtolee Mungu.
Eh?
Hapana vichere,
Amen.
hapana vichere. Hivi ndivyo Mungu anapenda. Ukitoa vya mingi, Mungu anakupokea na anakuona vizuri.
Ha?
Amen.
Umeweka au umeficha? Oh?
Nimetia ndo hii,
Amen.
fanya hivi.
Eh? Makofi. Lakini ninatazama sana kwa watu wote leo. Nafikiri nimeona mtu mwingine hapa huko, oh, anakuja mwingine. Nimemwona huyu mama, nimemwona mama moja, eh? Mama, umekuja? Oh. Mama, wewe ni mjane, eh? Huyu mjane amekuwa na sadaka leo. Oh, hai, angalia tu sanduku, angalia. Oh, moyo wangu umeguswa sana sana sana. Ametoa kutoka kwa chombo chake, ametoa senti senti tu, lakini huyu ni maskini na ametoa pesa zake zote zote. Now I want you to turn with me in the scripture to read the story. Let's read the same story. Let's read it today from the book of Luke. In the book of Luke,
Ndani ya kitabu cha Luka.
yeah. Na mlango wa 21, Luke 21, Luke 21. We're going to read about this mjane. Or is it in the book of Mark? I'm looking here. So Luke is Luke, sorry, here. Luke 21. It's in the Mark. I'm sorry. I'm going to have to tell you that I'm going to read it from the book of Mark. Mark, the Gospel of Mark. It's in Luke as well. Lakini katika Marko, huh?
Luke 21 verses, first verses. 21 first. Luke 21 first.
Read it for us, yeah, since I didn't have, I had it in Mark. Read it.
Yesu alipoinua macho akawaona watajiri wakitia sadaka ndani ya sanduku ya sadaka za hekalu. Akaona vile vile mjane mmoja masikini akiitia ndani ya ile sanduku vikoroti viwili vidogo sana. Basi akasema, kweli ninawaambia kwamba mjane huyu maskini ametoa mingi zaidi kuliko watu wote wengine, kwa maana hawa wengine wote walitoa sehemu ya mali wasiokuwa nayo lazima, lakini yeye ametoa kwa umaskini wake mali yote aliyokuwa nayo kwa kuishi. Amen.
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 Na tena Biblia inasema ya kwamba ni mkazo mkubwa sana, kwa sababu twaweza kusoma katika kitabu cha Marko pia hadithi ile ile. Na Marko anasema hasa kuhusu utoaji wa yule mjane. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyo ya wazidi. Mwenye pesa, pole bwana, mwenye pesa, mwenye cheo, labda alikuwa kama mwenye sheria au kiongozi cha dini, hata Wafarisayo wengine wakatoa sadaka. Lakini inasema ya kwamba bali huyu mjane katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndio ziriki yake yote pia. Nimeweka mkazo hapa. Mtu mmoja ametoa vitu vyake vyote. Kwa nini? Tofauti ni moyo. Ni moyo ya utoaji. Ni moyo wa kumpendeza Bwana. Na Bwana Yesu Kristo mwenyewe anatufundisha ya kwamba tukimfuata na maisha yetu yote, tutasema, Bwana, pesa zangu zote ni zako, mimi nitakufuata wewe. Na tukimfuata Bwana Yesu Kristo tutajua ya kwamba alikuwa mwalimu na alikuwa mwana wa Mungu. Na juzi tulipokuwa, ni sababu nilitaka kuwetu piko hapa, tulikuwa hata na meza ya Bwana kukumbuka ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe alitoa maisha yake yote. Hata Biblia inasema ya kwamba alikwenda kabla ya kwenda msalabani, akaingia bustani moja. Nataka kufundisha leo kidogo kuhusu bustani ya Mzeituni. Now that, I'll get the Swahili here. The garden of the Mount of Olives, olives, olives. Mzeituni ni Kiswahili cha ni sawa?
Ameelewa.
Ninapata msaada kutoka kwa walimu wangu hapa kujua ya kwamba wote wajue ya kwamba hapo nimeweka mlango, nimeweka mfano. Yesterday, I went to the store and I bought some olives. Olives. These are called in English, they're called the green olives.
Matunda ya mizeituni.
Ni matunda ya mzeituni.
Yes.
Na Yesu Kristo Kabla ya kusulubishwa msalabani, akaenda kwenye bustani ya Mzeituni inaitwa Gethsemane. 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 In English we call it Gethsemane. Gethsemane. Hata naona vijana wetu wameimba nyimbo kuhusu Gethsemane, Gethsemane. Na Yesu akaomba namna gani kwenye Gethsemane? Akaomba namna gani? Alipopiga magoti akaomba ombi la maana sana. Sema tu umejibu. Yesu Kristo akapiga magoti akamwambia wafuasi wake kuomba, lakini walilala usingizi, na yeye ameomba akasema, Baba, ikiwa inawezekana kikombe hiki kiondolewe, kiondolewe, kikombe cha wokovu. Na Baba akakaa kimya kwa sababu alijua hivi, sikiliza sasa, maana sana. Baba hakujibu maombi ya Yesu Kristo kwenye bustani. We need to change this. Okay, that's okay. I just want to be sure that everyone is here. Okay? Can you hear me? Okay. Yesu alikuwa akiomba, Baba, ikiwa inawezekana ya kwamba kikombe cha uchungu kiondolewe. Na Baba akakaa kimya, kimya kabisa, kwa sababu Baba Mungu akajua ya kwamba hakuna wokovu bila ya kutoa dhambi, bila ya kutoa damu, hakuna. Kwa hiyo Baba akakaa kimya na Yesu Kristo akasema ya kwamba haya Baba, ikiwa ni hivyo tu, nitakunywa. Mimi nitakunywa kikombe. Na katika bustani ya Mzeituni akasema ya kwamba nitasagwa, nitapondwa. In Kiswahili cha Tanzania tunasema kuponda. We've got all kinds of problems here. Maybe I could just use my own voice today. I've got a loud voice. Nataka kufundisha kitu kidogo leo. Yesu alikuwa akisema ya kwamba Baba, hata ikiwa mimi nitapondwa, pondwa maana yake ni kucrushed, crushed. Au ninyi wanawake wote mnajua Kiswahili cha kusaga, kusaga, kusaga. Ikiwa unaenda kusaga, haya, unajua zamani za kale ikiwa walisaga olives, wakapataje? Wakapata nini? Wakapata mafuta, mafuta. Hata siku hizi mimi ni mpishi pia, ninamsaidia mama yangu kwa sababu yeye ni mdhaifu na ninapika chakula, lakini ninapenda sana kutumia olive oil, olive oil. Na nakuambia hivi, hakuna olive oil bila ya kuwa na olive, mzeituni, hakuna. Na Yesu akamwambia Baba, Baba, unaweza kunifanyia mimi, kwa sababu nitatoa vitu vyangu vyote leo. Mpaka akaanza kutoa hata, soma Biblia yako, akaanza kutoa hata damu yake. Ilikuwa kama majasho, majasho, jasho. Maana yake ni ya kwamba ni muhimu sana Baba, nijitoe. Mimi nitajitoa kwa ajili ya mapenzi yako, ya mapenzi yako yatendeke.
Na ninaenda wapi na mafundisho yangu hapa leo? Na kuambia hivi, ikiwa tutamfuata mfalme wetu na mafundisho ya Baba, atapendezwa ikiwa sisi tutasema, Bwana, maisha yangu unaweza ku crush, unaweza kuponda, unaweza kusaga, kwa sababu nataka kuwa kama mafuta, na mafuta imekuwa na harufu nzuri sana. Na tena mafuta, ikiwa nilifikiria kwamba labda nitaleta mahindi, kwa sababu unaona unatumia mahindi mara nyingi sana. Mahindi, you got that? Is that okay? You use the same word?
Yes.
The mahindi. Mnapata nini ikiwa unasaga mahindi? Ha? Unga kwa ajili ya ugali. Ugali. Wangapi wanapenda ugali? Hakuna ugali bila ya kusaga.
Mahindi. Mahindi.
Hey. Na hata nakuambia hivi pia, hata zamani walitumia mafuta ya mzeituni kwa ajili ya kupata nini? Kabla ya umeme, kabla ya electricity, kabla ya hata torch, walikuwa wanatumia mafuta ya mzeituni kwa ajili ya taa. Wakapata taa kwa ajili ya kutembea, kutembea, tembea tu. Mafundisho ni mengi sana. Ikiwa unataka kujua mapenzi ya Mungu na taa, Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo ni taa ya Mungu. Yesu Kristo ni mafuta ya Baba. Tuweze kupata chakula kama tunavyoona ya kwamba yeye ndiye mkate. Amesema ya kwamba mimi ndiye mkate wa milele na milele. Na kuambia kijana, mama na baba, ikiwa wewe unataka maisha ya maana, jitoa.
Amen.
Jitoa.
Amen. Amen.
Toa maisha yako kwa Yesu, kusema ya Bwana, nitakufuata na akili zangu zote, kufuata na pesa zangu zote. Na ikiwa tunaweka pesa zetu zote, haitakuwa shida kulipa fungu la kumi na kutoa matoleo ya harufu nzuri. Mungu atapendezwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiogope. Kutoa fungu la kumi na sadaka ni kwa ajili ya mfalme, sio kwa ajili ya kanisa, sio kwa ajili ya mchungaji, sio kwa ajili ya missionary, sio kwa ajili ya mtu yoyote tu. Ni kwa sababu tunalinda moyo, tunasema Bwana, tutakufuata wewe, wewe, nitakufuata leo. Nimeamua, hata tusema katika Kiswahili, tumekata shauri ya kwamba nitajitoa Bwana, nitakufuata, nitabatizwa katika maji mengi, nitasherehekea hata meza ya Bwana, nitakufuata na pesa zangu zote, na hata nitakuwa kama mshahidi, nitawashuhudia wengine ya kwamba tumeona Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni ya kutosha. Haleluya. Tuombe. Bwana, tuna imani mbele yako leo. Tunasema kwa hali ya unyenyekevu kwamba wewe ni mchungaji, wewe ni mfalme, na Bwana tutakufuata na maisha yetu na wakati na hata vipawa na vitu vyetu Bwana ni vya ulimwengu huu. Lord, whether it's our time or whether it's our talents or whether it's our whatever we have in the way of treasure, we give to you because we want to please the King. Leo Bwana, useme na Na kila mtu, moyo wa kila mtu Bwana, kwa sababu tunahitaji kulinda mioyo yetu, na tutakusifu na vitu vyetu vyote. Leo tunaomba katika jina lako takatifu. Amen. Amen. Karibu mchungaji. Karibu.
Amen. God is good all the time.
Amen. I'll take all of my notes.
Haleluya. Mungu atubariki tena na Mungu ambariki mhubiri wetu wa leo. Mafundisho ya leo yamenigusa, ni mafundisho mazuri, mafundisho mazito sana kwa ajili ya kumfata Yesu. Ni lazima Mkristo wowote ajue kumfata Yesu na vitu vyake vyote. Hauwezi ukamfate Yesu kipande kimoja, kipande kingine unaacha, wala unamfata Yesu mguu mmoja, mguu mwingine unaacha ndani ya nyumba. Lazima Mkristo wote wa kweli amjue kumfata Yesu na haki na kweli. Amen.
Amen.
Alikuwa wazi kwa ajili ya habari ya matoleo. Watu wengi sana hawajui kumtolea Mungu. Wengine wanafikiria wakimtolea Mungu wanamtolea njoo pastor, wanamtolea njoo missionary, wanatolea kanisa. Ni kweli inaendelesha kazi ya Mungu kwenda mbele, lakini tunatoa sadaka wala cha kumi ni kwa ajili ya kazi ya Mungu iende mbele. Amen.
Amen.
Na ndio maana ninawasihi kaka, dada, mama, baba mwenye uko hapa, wewe ambao unamjua ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambao unakubali ya kwamba mimi na maisha yangu yote na nyumba yangu yote nitamfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
Hallelujah.
Nitakusii pandisha mkono wako tuombe pamoja.
Hallelujah.
Nitakusii tuombe pamoja.
Amen.
Naona kanisa nzima inapandisha mikono. Basi tusimame sisi wote tuombe pamoja, sababu sote tunapandisha mikono ya kwamba nimekubali kwanza leo hivi ya kwamba nitakufata mimi, nyumba yangu, maisha yangu na roho yangu yote na vyote ninavyo, nitakufata Bwana mpaka mwisho wa maisha yangu.
Na vyote Bwana.
Tutaomba pamoja, tutaomba pamoja kwa ajili ya hayo, ili Mungu akupatie, akukaze roho, Mungu akupatie nguvu za kumfuata wewe na mali yako yote, wewe na nyumba yako yote. Acha tuombe tena pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako, kanisa inakuja mbele zako tena. Tunanyenyekea, tunashuka chini ya miguu yako Baba na kukubali ya kwamba kuanza leo, kuanza sasa, kuanza saa hizi, kuanza dakika hizi Baba, tunakubali ya kwamba tutakufata na moyo wetu wote na maisha yetu yote na nyumba yetu yote na mali yetu yote, tutakufuata Bwana ili tukutumikie. Baba, tuko hapa kanisa nzima na kubali ya kwamba itakufuata kupitia mahubiri ya leo Bwana. Tumekubali tutakufuata Yesu. Bwana, utupe nguvu. Dunia na mambo mengi, lakini tunaomba utujaze nguvu, utujaze nguvu, utupe nguvu ya kukufuata Bwana, utupe nguvu, utushindie na majaribu ndani ya njia, ili tujue njia ambayo utakayo kukufuata, kama vile maandiko yanavyosema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine yote mtazidishiwa. Mali tutazidishiwa, Baba, sante tutazidishiwa, watoto tutazidishiwa, lakini tutafute kwanza ufalme wa mbingu. Baba, tumekubali kwanza leo ya kwamba tutatafuta kwanza ufalme wako Baba, ili na mengine yote tutazidishiwa baadaye.
Iwe hivyo Bwana.
Baba, tunasema asante. Acha ufanye hivyo Baba, kama jinsi ilivyo kwa mapenzi yako, kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, tukiomba haya, Amena.
Amen.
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 Tunaweza tukakae chini. Tunashukuru sana Baba, tunashukuru sana kwa mafundisho.
Mungu asifiwe. Amen.
Tunashukuru sana.
Tutamshukuru.
Tunaenda moja kwa moja kwa matangazo yetu. Tangazo ya kwanza ni kuambia kwamba Yesu ni Bwana. Tangazo ya pili, leo waimbaji wametuimbia manyimbo mingi, nyimbo za upendo, nyimbo za upendo. Na wenye walishukuru wakaimba nyimbo za upendo, nyimbo za upendo. Kanisa, nimeguswa sana na manyimbo za leo na mahubiri ya leo. Kanisa, I will speak it in English. You know, the church, we are more than a church.
Yeah.
Tuko zaidi ya kanisa.
We are more than the church.
Tuko zaidi ya kanisa.
We are the community.
Yes.
Na sisi ni community.
Amen.
We are the family.
Amen.
Sisi ni jamaa.
Unajua vile, we are the family, we are the community, we are more than the church.
Yes.
Sisi tuko zaidi ya kanisa.
Leo tumeimbiwa vitu vingi sana. Ni lazima kuonesha upendo kwa kila mtu kule nje.
Kweli.
Penda kila mtu. Usipende tu ule ambaye unakaa naye pamoja kanisani. Usipende tu ule mmoja mwenye anakuja kila siku kanisani. Upendo wako utatuma wale wenye hawakuji wakuje kanisani. Ukiwaonesha upendo na wapagani watakuja kanisani. Hapana kuwa mtu wa kujaji watu, wala hapana kuwa mtu wa kusema watu. Penda kila mtu. Haya tumefundishwa haya na waimbaji. Waimbaji muo mifano jinsi mnavyoimba, mjue venye mko mnaimba kila siku. Mubifanyie kazi, mupende watu wote. Penda mama, asiwe mama yako, asiwe baba yako, mupende, asiwe kaka yako, mupende. Ili ukimupenda utamuleta kanisani. Ndio maana ni lazima tu reflect kanisa kule nje. Hapana watu wanakuwa wanakusema, kama wanakusema wewe wanasema kanisa. Ndio maana tuwe tofauti na watu wa kule nje. Tutawaletaje watu? Tutawaletaje watu? Kila siku nasema ya kwamba tupendane, we are the community, we are the family.
Hallelujah.
Yeah. Mkiona mtu mgeni anakuja, hamjui hata kwa nyumba ya mgeni, hamjui hata mgeni jina yake, watoto wa kanisa. Mnajikuta mnaikaa, hamjui hata mgeni kwenye anaikaa, haujui hata jina ya mgeni, haujui alitokea wapi, anaishi wapi. Na alafu mnatuimbia upendo, upendo. Ni vizuri sana kujua mgeni akija, mjue habari zake. Jua anatoka wapi, anakaa wapi, jua jina yake. Ukijua mtu anafanya wiki 3, wiki 2, wiki 4 hakuje kanisani, jua habari yake.
Amen.
Ni habari gani inaendeka, mama haufiki, baba haufiki. Hapana, mtu afiki wiki 2, wiki 3. Wewe Mkristo wa Swahili Service unakuwa wa kwanza kusema aseme hey, baisha kamatiwa, makazi na basumbua. Na wewe vile vile kazi na wewe nakusumbua. Mwambie mama, baba, kaka, mbona haonekani?
Kweli.
Yo, Mungu akupatie nguvu, Mungu akupatie muda. Ndio kia maana kuambia watu vile, muje kwa Yesu. Amen.
Amen.
Ya, muje kwa Yesu. Yesu anapenda watu bote, Yesu anapenda watu bote. Nilipenda niseme haya juu tutahubiri watu je kule nje, watu wakuje, tuwapende sana sana tena sana.
Sana.
Amen.
Amen.
Ya, tangazo ingine kusema ya kwamba viongozi wote wa leader watasubiria muda wa dakika 5, tutaongea kidogo kisha wataondoka. Na ingine tangazo ya kwamba tulisema wiki jana ya kwamba tutawapatia officially announcement next week, officially announcement next week juu ya kusema kama tutaifanya ile praise and worship wala hapana. Tutapana officially announcement. Tunahitaji waimbaji tu, waimbaji wamesha tuonesha jinsi wanavyofanya kazi. Tuoneshe waimbaji duniani, tutakuwa live duniani. Tunapenda tufanye live jinsi wanavyoimba, tufanye praise and worship. Tunapenda tupange mpango ya praise and worship. Itakuwa moya Saturday moya kitu, tutaongea na walida Kisha tutawaambia gisi vinavyopangiliwa. Amen. Na watu wote mkisikia tunatangaza ile Saturday, napenda watoto wa kanisa muanze hapana kukaa kimya, uliza mipango ikoje, vitakuwaje, tutapata mchango, tutafanya mchango gani juu ile kitu kipitike. Hapana kukaa kimya. Tukitangaza tu juu ya praise na worship, uliza mbio, kuwa wa kwanza kuuliza ya kwamba kutahitajika nini, kutahitajika nini. Watoto wako hapa wanahitaji, wale wenyewe wako na ma experience, wenyewe wanajua kuimba sana lakini hawaimbi. Mnawasogelea, muwafungue sauti. Juu praise and worship haiko rahisi. Kwa wajua kufungua sauti, muwasaidie, vitakuwa vya mzuri sana. Na mnabauliza mtavala viatu gani, mtavala manguo gani? Ndio vya kwanza kanisa inaulizaka. Mtavaa mavazi gani? Mtavaa manguo, mnapangiliaje? Mtaioda wala mtashonesha? Ndio kanisa inaulizaka. Msikae kimya kanisa. Tu tunafanya kazi juu ya kusema tuendeleshe kazi ya Mungu iende mbele. Amen.
Amen.
Ya nafikiria hiyo ni tangazo yenye tuko nayo, na tangazo ingine ya Nebraska tutawaambia tariki msiku zinaokuja kama Nebraska watafika siku gani. Na wahitaji na tunasi tena viongozi wote watasubiria dakika 3, dakika 2 tutaongea ili tutawapatia matangazo siku inayokuja. Tunasimama sote tutaombea sadaka, ndawasi tusimame kanisa. Kanisa tutasimama sote. Kanisa tutasimama na tutaombea sadaka na kisha tutafunga kanisa kwa maombi. Nitasi Mama Asha Riziki wakati tunapoombea sadaka atafunga ibada kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante kwa sadaka hii ambayo imetolewa. Kama gisi mahubiri yako ilihubiriwa leo Baba, kwa ajili ya kutoa, kwa ajili ya kujitoa sisi na mali yetu yote Bwana.
Asante Baba.
Baba, tunasema asante kwa mahubiri ya leo. Baba, kwanza leo tumebadilika ili tujitoe na mali yetu yote. Baba, bariki sadaka, bariki waliotoa, bariki Baba mifuko, bariki ile kazi, bariki zile gari, bariki zile nyumba, linda zile familia zote kupitia sadaka hii Bwana. Baba, bariki, bariki cha kumi, bariki Baba, bariki shukurani, bariki Bwana, bariki Yesu, bariki, bariki Bwana, ubariki kazi ambayo inafanyika, hii sadaka ipatikane, hii cha kumi ipatikane, hii changizo ipatikane Bwana, hii shukurani ipatikane. Mungu bariki Bwana. Usisahau wale nao wenye hawakutoa leo Baba. Benye bako na ile moyo lakini kazi hawana, wana ile moyo Baba lakini hawana pesa, hawana makashi. Baba bariki nao, wabariki, usiwasahau Baba unapobariki wengine. Bariki kila mtoto wa kanisa Swahili Service Bwana. Bariki kanisa nzima, fungua milango Baba ya makazi, makazi ya mzuri, fungua milango ya mibaraka, mibaraka ya mzuri Baba. Baba nyesha mvua ya mibaraka kwa kila mtoto wa kanisa Swahili Service. Baba tunasema asante. Tena ninasimama Baba nikiombea kila umoja mwenye yuko ndani ya Swahili Service, wote mwenye anasikia maumivu Baba namuombea ili apate tena uponyaji. Baba ponya kila umoja mwenye yuko ndani ya kanisa hii. Kila aina yote ya magonjwa ambayo inajulikana yenye haijulikani Baba ponya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba naombea wakimbizi wote mahali hapa na baombea Bwana.
Weke.
Popote penye pako mkimbizi mwa Springfield Baba, funika damu ya Yesu Kristo. Kila umoja akuwe anakuja kanisani asikuje kanisani Baba, linda Baba, linda damu ya Yesu Kristo ifunike. Funika gari zao, funika manyumba zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba tunasema asante. Acha sifa na heshima zikurudilie kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, tukiomba haya. Amen.
Amen.
Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi,
Bwana Yesu takatifu wewe.
Mungu wetu wa mbingu na dunia, tunakuja tena mbele zako Bwana, tukileta shukrani zetu kwako, tukisema tena asante kwa magharibi njema ya leo ya neema na baraka. Bwana, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi, tumekuita, umetuitika Baba. Asante kwa kupokea sifa na maabudu yetu Bwana. Neno nzuri ya leo Baba, asante Mfalme. Neno lako linasema unaowapenda unawakemea na unawarudi Baba.
Asante kwa kutupenda, asante kwa kutufundisha tena kukutolea Baba. Tunaomba neema yako Yesu iwe pamoja nasi, utufundishe Baba. Wewe ni mwalimu mzuri mfalme, utufundishe kutoa Baba.
Wewe
Utupe moyo wa kukutolea Yesu, ututujaze tena upendo Yesu. Neno lako linasema we Mungu ni upendo Baba, hata ule upendo wako uweze kukaa ndani yetu.
Asante Baba. Asante Yesu.
Tazama, ni muda mwingine tunataka kwenda manyumbani Baba. Tunatembeza vyombo vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu Yesu.
Asante Baba.
Tunaomba ulinzi wako uwe pamoja nasi, damu yako itufunike Baba, utulinde mpaka manyumbani kwetu Mfalme.
Yesu Bwana.
Acha hatua ya kwanza iwe ya kwako Baba, ya pili iwe yetu Yesu, ya tatu iwe jeshi kuu la malaika likitusindikiza. Tunakushukuru, tunasema asante, tunaliinua jina lako na kulitukuza. Amen.
Amen. Twende na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.